Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Nataka kusema na wewe mtu wa Mungu ambaye unafikiria labda lazima uwe na mtaji mkubwa, uwe na nguvu kubwa, uwe na aina fulani ya upako, aina fulani ya vitu ndio ufanye yale ambayo Mungu anataka uyafanye. Mungu haanzii kwenye wingi wa vitu ulivyo navyo. Mungu anaanzia kwenye kile ulichonacho kidogo ulichokithamini. Biblia inasema imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Ni Waebrania 11 mstari Waebrania 11 kuanzia mstari ule wa kwanza. Haleluya. Imani kuwa na hakika ya mambo yanayotarajiwa. Huanzi biashara kwa ile milioni 10 ulionayo. Unaanza biashara kwa lile wazo unaloliamini au ulilonalo. Pesa hufuata yale mawazo ulionayo na mipangilio unayoiweka. Ndivyo ilivyo hata kwenye mambo ya huduma. Mungu huangalia kile kidogo ulicho nacho, unakitumia vipi ili akiongeze kiwe kingi. Inaongea hivi kwa sababu kuna mtu una maono ya kesho yako nzuri, lakini unataka kuanza sawasawa na mwingine anavyoendelea. Kumbe yule ni anaendelea, hakuanzia hapo. Pale pale ulipo, jitafiti una nini, alafu hicho unachokianza kidogo inawezekana kisikupe heshima muda huo, lakini ni hatua ya kwanza unaichukua ya kuziendea ndoto zako. Unataka kufanya biashara ya milioni 10, usianze na milioni 10, kwa sababu ukianzia juu kuna uwezekano wa kushuka chini. Anzia chini, nenda juu. Tunapanda mbegu moja ya muhindi, tunavuna muhindi mmoja wenye punje zaidi ya 100. Anza na kile ulichonacho. Hata kama umesikia shuhuda za mtu alivyoanza, usitaki kuanza kama yeye, kwa sababu wewe sio yeye. Anza wewe kwa sababu ni wewe, alafu jiamini wewe na kile ulichonacho. Hicho ulichonacho kidogo, maadamu una mwanzo, una uwezo wa kuanza jambo. Una uwezo wa kuanza jambo. Supermarket unaweza ukaianzia kwenye beseni la kutembeza vitu. Taenda utachukua vitu vyako kwenye beseni, uwe tu una uwezo wa kujua unaingiza kiasi gani na unatumia kiasi gani. Maisha yako yakabadilike kuanzia leo. Kumbuka hii kauli yangu. Mungu hatakuinua kwa sababu una vitu vingi. Mungu atakuinua kwa sababu una mpango ndani yako wa kuinuka. Anawekeza kwenye mpango ulionao. Anawekeza kwenye wazo ulilonalo. Anaanza kazi pale unapolikubali lile wazo, kulipa kazi, kulipa nafasi ndani yako, kujishughulisha juu ya wazo ulilonalo. Wakati unaanza ile wazo, fuatilia, fanya utafiti wa kile unachokifanya na upana, unatoka kufanya na upana wake. Alafu njoo anzia ulipo, alafu tazama unakoenda. Kumbuka Biblia inasema Mungu huutangaza mwisho tangu mwanzo. Kama unataka kunielewa vizuri, nenda kasome Biblia yako. Kitabu cha Isaya 46 mstari wa 9 mpaka ule wa 10. Anasema mimi ni Mungu, mwingine hapana. Mstari wa 10 anasema huutangaza na utangaza mwisho tangu mwanzo. Wengi maisha yako unayaona kule mwisho. Unaona miaka 10, miaka 20 ya maisha yako. Lakini ukijiangalia pale ulipo ni kama haiwezekani. Mungu hataanza jambo na wewe kwa sababu unajiona unaweza. Mungu anaanza jambo na mtu ambaye amekubali kwamba hilo jambo lina kusudi ya Mungu kwake. Anaanza huku akiwa anamwambia siwezi, naomba unisaidie. Kwa hiyo Mungu huja kumsaidia asiyeweza. Huyo asiyeweza maana yake anajaribu, kuna kushindwa, kuna kuanguka, kuna kufeli, lakini anaanza tena. Ndipo Mungu huenda na mtu kama huyo. Mungu akubariki sana na kutakia maisha mema na mafanikio mema. Amen.